Where there is no water, there is no life. We all know this, but sometimes it needs hard facts to appreciate the reality of this truth. Globally, 660 million people do not have access to safe drinking water. One in every three households in Kenya still lacks access to safe drinking water. According to UNICEF, dirty water and poor sanitation cause diarrhea in children, which kills an average of 5,400 children under 5 years in Kenya annually. Climate change and erratic weather patterns with floods one day and drought the next make the situation even more difficult. In many rural communities, women and children have to trek for miles every day to get a little water. Sometimes a whole day goes in searching for water, walking up to 20 kilometers a day in unfamiliar terrain fraught with wild animals and man-made dangers. Imagine this young girl walking alone in search of water for her family. She is prey to boda boda riders and donkey drivers who, in pretense of providing transport services for the heavy water jerrycans, rape her instead. She is forced to be a part of communities that are in conflict with others to control the sources, caught in the crossfire of armed conflicts. All for that can of water which is not even safe to drink. With barely enough water for drinking and cooking, sanitation and hygiene needs for water are a far cry. The right to water is a basic constitutional right for all Kenyans. To ensure this right, ActionAid and Safaricom Foundation have been working to bring water to people living in poverty and exclusion. As we have seen, sometimes even a little water is enough to transform a desert into an oasis. For the past 13 years, ActionAid Kenya and Safaricom Foundation have invested more than 100 million shillings to improve the lives of more than 140,000 communities across the country. We have implemented 14 projects within Phase 1 of the Maji na Uhai initiative between 2005 and 2014. These investments in improving water supply and sanitation services have generated positive gain across different sectors, notably livelihoods, health, nutrition, and sanitation. We have built dams, catchment areas, water pipelines, storage tanks, and irrigation systems. To ensure that what we build today continues to work in the future, we have empowered and trained communities to manage these resources themselves through water management committees. Based on the learnings, ActionAid believes that the partnership with the foundation needs to take a more multifaceted approach to incorporate agriculture, community and women livelihoods, as well as capacity development of community members to ensure sustainability of the projects implemented.
Majina yangu Elizabeth Kaliminya. Hii kazi nilianza kwa kuchukia vile ile shida nilikuta katika wazazi, kwa sababu kwetu hatujasoma kwa sababu ya shida, kwa sababu baba alikuwa ni mtu wa kufuga mali, ilikuwa ni mtu hata hana makao, na walikuwa ni watu walikuwa wanakula hii chakula hii relief. Sasa wakati tulianza kukua kuwa, kwa sababu ilikuwa ni maisha magumu sana, ilikuwa ni maisha magumu. Hapo ndio nilianza kuwaza, kwa sababu sisi tuko watu watano katika mama, niko na watoto sita. Mzee wangu ni mlemavu. Sasa ni ulemavu ilimushikilia kwa miguu mpaka ikaingia ikampoteza macho, mpaka ikairuka hata kwa hii macho ingine. Hii watu agriculture, nafikiri watu tu ActionAid. Kawa tu unasikia kuna seminar mahali, kuna mafunzo mahali, wakaanza kuingia ingia. Tulikuwa tunapata ile tomaji tu, ilikuwa ni kalaini kamoja tu ndio unaweka tu ya kunde, hata tuko tunajua hata tokunde tu. Sasa wakati hii mafunzo iliingia, hii watu ya ActionAid, Kwa sababu tulikuwa tunafunzwa na tunapewa chakula gani, hii chakula hii. Nikaona hapana, kama hii mahindi tunaambiwa kata hii mtaro kama hii, kama ni maji weka design hii, kama ni mbegu panda namna hii. Na ile maji ya ActionAid ikaweza kutufikia pale. Niko na spinach, kunde, nyanya, pilipili kali, hata bilinganya. Na ninashukuru kwa ActionAid kwa sababu wakati ninaposikia ActionAid anakuja kwangu, ninasikia kama sijui ni mama yangu, baba ndiye ameamka tena amekuja. Wakati naona ActionAid tu, wakati inasemekana wanakuja kwangu, ninaona watu ni mawaidha mazuri, ni kukuja kunihimiza mahali kama mnaweza kunisaidia tena. Mimi nataka, sitaki chakula, sitaki hata pesa. Naona hii mikono inakaa na watoto wangu wanapata malisho kwa hii mikono, wanapata vyote, kwa sababu nimepata mambo yote wapi? Mambo yote hapa hivi. Kwa hivyo tank na mapaipi, sitaki chakula, sitaki nini. ActionAid, msije kuinua wanyonge mahali popote walipo, maana kuna watu wanawahitaji watu kama nyinyi. Hivyo tu ndio nasema.